Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin, amma ba'd. Ndugu zangu, leo tumekuja na faida tena za bismillahi arrahmani rahim. Bismillahi arrahmani rahim, leo tumekuja kwa ajili ya mambo takriban manne ili kuitumia bismillahi rahmani rahim katika mambo manne. Kwanza lazima tuelewe, tulisema katika sehemu ya kwanza bismillahi yenyewe ina maneno takriban manne. Kuna bismi, kuna lahi, kuna arrahmani na kuna arrahim. Yote haya ni majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah, arrahmani, arrahim. Sasa yenyewe na herufi 19, herufi 19. Bismillahir Rahmanir Rahim ina faida nyingi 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 sana. Tumezieleza katika video zetu za nyuma ambazo kwamba zimepita huko nyuma, lakini leo tutaitumia katika mambo takriban manne. Jambo la kwanza, kwa mtu ambaye atakayetoka nyumbani kwake asubuhi alafu akaisoma hii Bismillahir Rahmanir Rahim mara 125, mtu huyu atapata ulinzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna kitakachomdhuru chochote katika siku hiyo kwa mwenye kutoka na kuisoma hii bismillahi mara 125. Lakini isitoshe, sio yeye tu, hata nyumba yake nyuma alipoiacha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataiwekea ulinzi nyumba hiyo. Hata likitokea balaa la kuungua moto, nyumba hiyo haitaungua moto. Lakini ulinzi huu si ulinzi tu wa kawaida, ina maana hata majini, mashaitani, wachawi hawataweza kuingia nyumba hii iliyosomwa Bismillahir Rahmanir Rahim wakati huyu mtu mwenyewe anatoka, hawataweza kuingia. Ndio maana tukahusiwa na Mtume kwamba hata milango yetu hii ukiifunga kwa bismillahi, basi mashaitani yale hayawezi kuingia. Kuna nyakati ambazo tumehusiwa sana na Mtume tufunge milango, tuwaweke watoto wetu ndani, tufunike vyombo, tufunike vikombe vya maji. Ni nyakati katika ule muda wa magharibi. Muda wa magharibi mara nyingi yale mashaitani wanasambaa, yanatoka sasa. Kwa hiyo yanaingia katika majumba yetu muda ule. Ndio maana Mtume akatuhusia ikifika muda wa magharibi basi mfunge mlango, na akasema kabisa nyumba ambayo itakayefungwa kwa kusema bismillahi, basi nyumba hiyo shaitani hawezi kuingia. Kwa hiyo huyu atakayetoka nyumbani kwake akaisoma hii bismillahi mara hizo nilizosema, nyumba hiyo inakuwa na ulinzi tosha kabisa, ulinzi wa mashaitani, ulinzi kwa ajili ya wachawi, lakini hata wale vibaka hawawezi kuingia nyumba ambayo ndani yake imesomwa bismillahi arrahmani rahim. Hii ni faida ya kwanza. Lakini faida ya pili, kwa mtu ambaye ana haja yake, ana jambo lake amelikusudia, ana jambo ambalo kwamba limekuwa serious kweli kweli, na anataka jambo hili kuliondosha au Mwenyezi Mungu ampe jambo hilo, basi achukue udhu, akae kitako, atulie, alafu asome hii bismillahi mara 111. Lakini kila akiisoma akifika mara 10 atasema la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Atasema neno hilo mara 100. Baada ya hapo atarejea tena kusoma bismillahi mpaka mara 10. Akifika mara 10 atasema tena la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim mpaka atakapomaliza mara 111. Akimaliza sasa ndio atamwambia Mwenyezi Mungu haja yake, shida yake, analokusudia lile ambalo amwambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni faida ya pili katika faida za bismillahi arrahmani arrahim. Hii faida ya pili. Faida ya tatu sasa, hii ukiisoma bismillahi arrahmani arrahim ukaisoma kwa mfululizo siku 7, Bismillahir Rahmanir Rahim kwa mfululizo. Hii ndugu yangu, kama una maradhi, unaumwa maradhi ya aina yoyote yale, yani gonjwa ambalo limeshindikana. Unajua kuna baadhi ya maradhi yameshindikana, mtu amehangaika sana lakini wapi, na yako maradhi tunaambiwa kwamba hayana tiba. Basi kaa kitako, alafu isome bismillahi mara 99 kila siku. Ukiisoma mara 99 utasoma mara 10 ayati kursiyu. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati, mpaka mwisho wa aya hii. Utakuwa unaisoma mara ngapi? Mara 10. Kwa hiyo hii utafanya katika sampuli mbili. Kwanza utakuwa unasoma, lakini la pili utakuwa unayasomea maji, alafu yale maji tumia kuyanywa. Tafuta maji ya Zamzam utatumia kuyanywa. Hii maradhi yale sugu ya aina yote uliokuwa nayo, kwa uwezo wa Allah, kwa haki ya Bismillahir Rahmanir Rahim, maradhi hayo yataondoka. Hii ni faida ya tatu katika faida za kuisoma Bismillahir Rahmanir Rahim. Lakini faida ya nne sasa na ya mwisho kwa leo, kwa mwanafunzi ambaye anakwenda kufanya mitihani au anajiandaa kwa ajili ya mitihani, huyu yeye ataisoma Bismillahir Rahmanir Rahim mara 18 kila siku, na hii atafanya siku 7 kabla kufanya mtihani wake. Ataifanya hii siku 7 kabla kufanya mtihani wake. Unajua anafanyaje? Atakuwa anasoma hii Bismillahir Rahmanir Rahim mara 118. Akimaliza mara 118 atasoma dua hii, atasema Allahumma inni as'aluka bismillahir rahmanir rahim wa bihaqqi bismillahir rahmanir rahim wa bihaibati bismillahir rahmanir rahim wa bimanzil bismillahir rahmanir rahim wa biilmi bismillahir rahmanir rahim. Atasoma dua hii mara 10. Hii ataifanya siku 7 kabla ya kwenda kufanya mtihani wake. Wallahi lazim, kwa uwezo wa Allah, kama atasoma kwa dhati, kama atasoma kilillahi, mwanafunzi huyu atakwenda kufaulu huo mtihani ambao yeye anayokwenda kuufanya. Hizi ni miongoni mwa faida chache katika faida za Bismillahi Arrahmani Rahim. Ndugu yangu Muislamu, kamata faida hizi zifanyie kazi, nenda kafanye kama nilivyokuelekeza. Na maana kuzifundisha hizi, maana yangu kafanye wewe mwenyewe, kwa sababu ukimwambia mtu akufanyie, ukimshughulisha, basi mtu atahitaji gharama. Kwa maana nenda kafanye wewe mwenyewe. Soma dua hii inshallah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufanya sahali katika hilo. Na hapa nikuongezee kitu kimoja kwa mwanafunzi yule ambaye anayekwenda kufanya mtihani wa kumaliza masomo yake. Nimekusomea hiyo dua ya mwanzo ya bismillah, alafu utamalizia na hii hapa. Hii itakuwa ni kheri sana ukipiga na hii. Ukimaliza hii hapa ya kwanza ni hii, Allahumma inni as'aluka bismillahir rahmanir rahim wa bihaqi bismillahir rahmanir rahim wa bimanzilati bismillahir rahmanir rahim wa bililmi bismillahir rahmanir rahim. Alafu utakuja na hii bismillahi khairil asma bismillahi rabbil ardi wa samaa bismillahi alladhi ismuhu barakatun wa shifaa bismillahi alladhi biyadihi shifau bismillahi alladhi la yadhurru ma ismihi summun wala daa bismillahi alladhi la yadhurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa wa huwa samiul alim. Ndio utamalizia na dua hiyo kwa mwanafunzi ambaye anayekwenda kufanya mitihani yake. Ndugu yangu katika imani, endelea kusubscribe channel yetu hii, insha Allah, kwa uwezo wa Allah kuna faida kubwa na nyingi zinakuja mbeleni. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.